Yeye. Mungu ni zaidi ya tatizo. Mungu ana uwezo wa kumeza nyoka wanaokung'ata leo kwa jina la Yesu. Mungu ana uwezo wa kuua hilo tatizo ambalo liko mbele yako. Ni wewe kugeuza macho kumtazama Mungu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo kitu ambacho kitakufanya leo uweze kuvuka salama kwenye safari ya wokovu, hata kama ukang'atwa ukaumizwa, ili usife kupitia wokovu ulionao, ni kumwangalia Mungu. Yaani siri ni kugeuka na kumwangalia Mungu, hata kama wachawi wakapanga mipango kwa ajili yako, kama wewe hauangalii kwao unamwangalia Mungu, hiyo mipango itakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndio protocol ya Mungu alionayo katikati ya wanadamu. Mungu hajatuokoa kwa lengo la kuangamia, lakini Mungu ametuokoa, hajatuondolea matatizo. Matatizo bado tunayapitia, lakini ili yamezwe, yaondolewe, ni wewe kugeuka na kumtazama Mungu. Kuanza kuliangalia tatizo na ruhusu hofu ndani. Na Biblia inasema chochote anachokiogopa mwanadamu lazima kimuingilie. Kitabu kile cha Mithali 10:24. Maandiko yanasema aogopacho mtu asiye haki kitamjilia. Hey. Haitakiwi uliogope tatizo mwanangu. Mungu ni zaidi ya shida ulionayo wewe. Hata kama shida hiyo ina bonge la ukubwa, hebu leo idharau, alafu mwangalie Mungu. Uone kama Mungu atashuka na kukuokoa mtu wangu. Sema tena amen. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe hujaumbwa na shetani. Matatizo ni shetani anayaleta. Lengo tumwasi Mungu. Tumuone Mungu hawezi. Tumuone Mungu ni mdogo kuliko shida. Lakini leo una uwezo wa kumwambia shetani, mimi uniwezi. Pale utakapogeuza macho yako na kumtazama Mungu aliye hai. Hapa kuna watu leo ambao somo hili linaenda kuwabadilisha na shida walionayo watakuja kusimulia kwamba imeondoka baada ya kugeuka na kumwangalia Mungu aliye hai. Kama umeendelea, ongeza makofi mazuri mbele za Bwana. Tunawaambia wachawi na waganga, kama wao walileta shida ili tuache ibada, walileta matatizo ili tumwache Mungu, imekula kwao. Sisi hatutaangalia tatizo, kwa sababu wana wa Israeli hawakuangalia tatizo wakaokolewa. Kwa hiyo na sisi ili tuokolewe tusiangalie tatizo ambalo liko mbele. Sema tena amina. Hao ni wachawi na wakuda wanaoleta uharibifu kwako ili uanze kuona shida. Hatutaangalia hao, tutamwangalia Mungu aliye hai. Mungu ni zaidi ya mateso ulionayo. Mungu ni zaidi ya ugonjwa ulionao. Ukimtazama huyo anayeyusha ugonjwa, anashuka na kuokoa mwanangu, na unakuwa salama kwa jina la Yesu. Kama Mungu aliweza kuua sumu ya nyoka kwa kumtazama tu bila gharama yote, sumu gani itakayoingia ndani ya mwili wako ikaendelea kuishi? Kama utageuza macho yako leo kumwangalia Mungu aliye hai. Usimwangalie jirani yako aliyekuletea shida, usigeuke kumwangalia. Mwangalie Mungu, alafu Mungu atawashughulikia hao majirani. Usimwangalie ndugu yako aliyeleta tatizo, mwangalie Mungu, alafu Mungu akishuka anaanza kushughulika na huyo ndugu yako. Hiyo ndio protocol ya Mungu. Wana wa Israeli hawakuambiwa kwamba wakanyage nyoka kwenye vichwa, ila alisema mtang'atwa, lakini baada ya kung'atwa niangalieni mimi. Mkisha niangalia mimi, mimi nashuka kuja kuwapiga hao nyoka. Na leo kuna magonjwa yanaenda kuondolewa na Mungu mwenyewe baada ya kumwangalia yeye kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa na shida kubwa kiasi gani, leo tunageuza macho tunamwangalia Mungu aliye hai. Yeye aliyeshinda kifo na mauti akasema sasa yamekwisha. Hatuangalii shida wala mateso. Hata kama ndugu waliongea wakasema utaendelea kuteseka, leo hatuangalii maneno yao kwa jina la Yesu. Hata kama shetani alileta magonjwa, hatumwangalii huyo tena, tunamtazama Mungu aliye hai. Daudi anasema nitainua macho yangu nimtazame Mungu aliye hai, yeye ataniokoa wakati wa shida. Hata jioni ya leo shida yako inaondolewa baada ya kumwangalia Mungu aliye hai. Hata kama waliweka magonjwa wakaweka mateso kwako, leo mateso yanaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaoniamini washangilie tena kwa Yesu. Nasema pigeni tena makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya. Mungu ni sumu ya sumu ya nyoka.
Amen.
Yaani Mungu ni sumu kwenye sumu yoyote ambayo adui ameweka kwako. Mungu ni sumu.
Amen.
Yeye anakuja kuondoa ile sumu. Yaani ni raha ukifikia hatua ya kuanza kumtazama Mungu, yaani kumuona Mungu katikati ya shida. Upo kwenye shida lakini unamuona Mungu, huiangalii shida. Maana yake umepuuza ile shida kwamba si chochote. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli baadhi yao walimezwa na Kanaani wakufika kwa sababu waliona sana ile shida. Mwanangu, usiangalie shida ulionayo.
Nakwambia leo usiangalie hiyo shida ulionayo. Mwambie jirani yako usiangalie hiyo shida. Mwambie hiyo shida si chochote mbele za Bwana. Mwambie wewe muangalie Mungu. Haleluya. Yaani vile unavyoona